Shogangu.
Niambie.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Nimechoka wewe, ninafanya kazi leo.
Pole shoga yangu, lakini huu mguu wako
Wangu kivipi na mimi na wangu wewe naye humuishi jipya.
na mambo yanifika hapa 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 mpaka nasikia kama na uzito wa kuhema.
Utakufa na presha, mwili wenyewe ndio hii midogo. Niambie una nini?
We una kifua,
Kifua. Shoga yangu kidogo lakini chaweza.
si kwambie maneno alafu uje sijui yo anaanguka na presha kisunzi. Una kifua.
Emu sema una nini?
Mumeo
Bismillah.
anakuja saa ngapi?
Saa 12.
Basi kwa taarifa yako, kazini yuatoka saa 9. Kuna mwanamke pale kati namuona kila siku anampitia, nakwambia, wanapeti anapetiana, unajua kupetipeti.
Amina.
Nisikize, mimi ndo nikakuuliza una kifua kwa sababu ya mambo kama hayo. Sasa mimi ninakupenda shoga yangu, nakuja kukuambia, lakini usiniseme tafadhali, nitakuwa nakuletea kila siku.
Wewe uyapataje haya?
Sikiza, achana na huyo peke yake. Mume wako anagubu, hapishi, wajua hapishi. Mimi mwenyewe wankipita yuaniangalie, yuanimezea mate, sema tu basi mimi wanampuuza, alafu labda yuaniogopa kwa vile mimi wewe ni shoga yangu nakuja kukuambia, lakini huwa yuatamani.
We, makubwa haya.
Basi nisikize, na mengi nakwambia, si nakwambia kifua changu kimejaa. Pale katikati ana mtu, kule ana mtu, huku mtaa wa tatu ana mtu. Habari zote mimi ninazo. Mimi si rafiki yako, lazima niwe ni kama CID. Mtu akiwa na shoga yake vipi, si kumtafutia mambo mazuri? Haya mambo mazuri nakuletea, hautaki kunisikiza. Kama utamwamini mume wako muamini, lakini huu ndio ukweli wako. Mimi nenda zangu, sikai sana. Kwa heri shoga yangu. Pole kama utakuwa nakuudhi.
Mume wangu basi hata kubisha.
Ngoja nakuuliza swali mamake Yusra. Siku yako umeshinda wapi leo?
Mume wangu.
Naomba ujibu swali.
Kwanza
Ngoja, wajua nikiuliza swali naomba unijibu swali. Umeshinda wapi leo?
umpita napo mbele, hujaona nguo zimfuliwa.
Nimeona.
Nafua kila kitu chako mpaka zile nguo safi ambazo za baridi nafua. Naosha vile vyombo. Hii nyumba hebu gusa tiles. Nafuta kila mahali.
Naona.
Husikia harufu ya ud.
Nasikia.
Nachoka mume wangu. Yaani nachoka, nafanya kazi za kila aina humu ndani. Chooni wenyewe nakusugua ukifika yani na hey.
Mke wangu sawa, samahani. Ila kuna maneno nimeambiwa njiani nikiwa nimetoka kazini naja nyumbani. Na unajua wewe ni mke wangu, sitaki kukuficha.
Umefiliwa?
Hakuna mambo kufiliwa mke wangu. Urafiki yako Amina. Amina ameniambia maneno akanishtua sana.
Niambie ukweli maana natoka hapa sasa hivi pia Amina.
Amina ameniambia hivi, kuna huyu muuza nyama hapo bucha hapo, Dalu. Amesema kwamba wewe kumbe na huyu Dalu mmeanzisha uhusiano na leo hujashinda nyumbani, mtoka na Dalu sijui mkaenda bichi. Hicho ndio kitu kimenikasirisha sana mke wangu. Na Amina ni rafiki yako na unajua rafiki yako akiongea maneno kama hayo lazima mimi muamini.
Najaza kamba 5 za nguo je?
Nimeziona hapo mpaka nikasema hizi nguo zimfuliwa nani?
Zachukua masaa mangapi zile nguo kufuliwa?
Masaa mengi, masaa mengi.
Nakuoshea vyombo, nakupikia mume wangu, nakupikia biriani, ni Ijumaa leo.
Unipikia biriani? Sasa
Time yote mimi sijatoka hata dukani sijafika, natuma na mtoto aende kanunue vitu dukani ndo nikaja nikapika.
subhanallah. Nimepata sasa.
Na mimi Amina antoka hapa hapa ujue. Wana paka leo nashinda kukumbatia.
Aya ninashangaa pia wajua sasa yale maneno niliyoambiwa na vile mkataka kunikumbatia nkaadi mimi.
Amina ananiambia wewe hupishi, kuna yule mwanamke pale mwenye kuuza sijui nini wako. Ananiambia mpaka yeye wammezea mate.
Mimi Amina, mimi nimeze mate mimi.
Sielewi, ndio uniambie maana mimi mageni haya.
Huyu kankadu Amina.
Mimi ninaambiwa watoka kazini saa 9. Wafika kwangu saa 12, saa ngapi? 9 hizi.
Mke wangu jamani.
Kumbe watoka saa 9 kazini.
Kwangu afika saa 12. Ukija una vi-apple una sijui nini, mke wangu nakupenda, kumbe huko nje unaona wanawake wengine. Je,
Sasa huyu Amina ndo ameniandika kazi, yeye ndio yajua time ya mimi kutoka kazini mpaka yakwambia hivyo ama?
mume wangu sikuteteshi, nakwambia nilichoambiwa.
Naelewa. Na sasa kulingana vile ameniambia na vile amekuambia nishapata jibu. Sasa subiri nikuonyeshe kitu. Amina, angalia message gani huwa ananitumia WhatsApp.
Ah.
Angalia picha anazonitumia.
Ati je, wewe ni mzuri.
Mke wangu nishawahi mjibu, angalia hata kama nishawahi mjibu.
Ah. Hujamjibu mume wangu.
Sasa yule kama wewe wasema ni rafiki yako, mchunguze ni rafiki wa aina gani? Mzizi wa fitina ni mfupi na ni mdogo sana. Subiri. Halo? Amina, asalamu alaikum. Angalia, hebu njoo hapa kwangu kidogo. Njoo tuongee, mke wangu antoka, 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 antoka. Njoo tuongee. Sawa. Mke wangu. Subiri pale tumjue ni mtu aina gani.
Odi huku.
Pita pita, mlango kwa wazi mimi.
Jamani, odi tena.
Karibu karibu Amina.
Je. Je, umeniita mwenyewe? Hebu nuse nanukia.
Ananukia udi.
Nakwambia ulivyonipigia tu kuniambia mimi njoo, nakwambia hayupo. Nimejifukiza kidogo tu. Ninukia kama majini. Basi nikwambie je, yule mke wako umempendea nini?
Kwani?
Hebu niangalie jamani. Ha? Niangalie bwana.
Ah, wewe mzuri, wewe mzuri Amina.
Sasa yule umempenda kwanza ana kisauti hicho. Sikipendi mimi, huyo anikera. Mimi mume wangu yuani anavyonielezea huwa sipendi.
Wachukia?
Ah, simpendi sana.
Lakini si rafiki yako.
Rafiki yangu lakini mimi napenda wewe. Mbona kwanza huwa unijibu message zangu?
Ah, leo nitakujibu. Leo nitakujibu.
Utanijibu?
Na.
Sawa basi usisahau mwenzako huwa anangoja unijibu.
Kuna mgeni wako huyo hapo.
Shoga yangu, damu yangu.
Ah, shoga yangu. Mimi na wewe damu moja shoga yangu.
Eh? Wasema si mbili, moja tu.
Ah, shoga yangu ulikuwa nimebandika maharagwe.
Kwani kwa washa hapa?
Na njoo Amina.
Naja nimebandika maharagwe jamani.
Ah, kaa tu kidogo.
Kwani kwa washa hapa, mbona uko hivi? Wasuasua, sikuelewi. Ama kuna miba?
Naambia nimebandika maharagwe.
Mume wangu kuna miba? Ama nienda mtalio vibaya?
Ah, kuko sawa, kuko sawa, kuko sawa, kuko sawa.
Nimebandika maharagwe.
Iache yaungue. Napika biriani nitakupa hotpot nzima ukale.
Nyama maharagwe yaache.
Hebu uniambie mume wangu atoka kazini saa ngapi?
Mimi na wewe leo tumeonana.
Wajua mimi huwa si muongeaji.
Mimi
Mimi huwa si muongeaji. Huwa siongei sana. Na sauti nyembamba kweli lakini siongei sana.
Alafu na allergy
Alafu na allergy.
ya kupandishiwa sauti.
Hiyo sauti yako ikipandisha, yaani ukipandisha kidogo tu, nitakuharibu sura.
shoga yangu nimebandika maharagwe.
Napika biriani. Mume wangu biriani napika kilo 2 utamaliza?
Ah, sitamaliza, tutampatia.
Hata sisi hatutaki biriani, nitakupa.
Tutampatia.
Nikumbushe mume wangu atoka kazini saa ngapi?
Nisamehe.
Nasema na wewe mume wangu atoka kazini saa ngapi?
Nisamehe.
Nikusamee, kwani unikosea?
Amina, Amina, nisikilize basi nikwambie Amina.
Je, mwambie nisamehe. Mimi hata simtaki mume wako.
Sijakuuliza. Mimi hata sijakuuliza. Nakuuliza tu mume wangu atoka kazini saa ngapi?
Mimi hata sionani naye. Sasa mimi nitajuaje?
Ah. Sauti yangu ya kukera. Sauti yangu ya kukera. Na kisauti urongo.
Mimi sijasema hivyo.
Na huyu mume wangu umwambia nini? Habibi anakuambia nini huyu?
Uniambia kwamba huyu ashinda kwa Dalu yule muuza bucha pale nyama. Uniambia hivyo?
Mimi kweli.
Hiyo akataa.
Mimi
Angalia, angalia, angalia Amina. Wewe ni msichana mzuri. Umbea uache, hautakupatia mshahara. Umenielewa? Na ukiona watu ambao wameoana ujue wametoana wapi, ujue wameoana kwa muda gani. Mimi na huyu twajuana, tunatoka mbali sana. Umesikia? Na huyu yakupenda kama dadake na rafiki yake tu. Mara nyingi ashaniambia mume wangu ninunulie dera, ninunulie madera mawili na rafiki yangu.
Wewe mbona muongeshe kiustaarabu?
Wacha nimuongeleshe kwa sababu huyu Kuna leo na kesho, huu bado ni msichana mdogo mke wangu.
Na sura yake ndefu kama nyute.
Na huu umbea utakufikisha mahali, utakuweka mahali pabaya.
Hizi kucha ziache.
Sawa Amina? Wewe ni msichana mdogo, utapata mwanamume saizi yako, mtapendana. Lakini umbea wa hivi waharibu utengezi. Umenielewa? Aya, nenda zako kwani.
Ndio biriani.
Emu nda kwako. Utakuja kufa na vya bure wewe.
Aya, shoga yangu kwa heri.
Shoga yako nani? Nenda kwenu huko.
Tusameheane jamani.
Wewe.
Shoga yangu kwa heri.
Mume wangu nizuie.
Amwache, mwache, mwache. Ngoja wewe uli train karate wewe. Utamuua wewe. Usikasirike basi. Niambia nitengeza biriani, nataka niletee mtu biriani.
Wewe si ankuja hapo kama ni mzuri nakusikia.
Nikasirike. Nikasirike. Usikasirike. Usikasirike. Unapokea mshahara leo. Nataka nigawanye nusu kwa nusu, nusu nikupe, wapende.
Ah, mimi sitaki nusu.
Watakaje?
Nipe mimi ndo niugawanye.
Sawa, nitakupa.
Nakupenda mume wangu.
Ah, kanichukulie juisi ya ukwaju hapo.
Aya.
Sawa mke wangu.
Aya.